Msanii H.BABA amejitokeza public na kumtetea Diamond Platnumz na kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na tena ni namba moja Afrika, huku akisema ya kuwa Diamond sio msanii maarufu tu Afrika bali ni msanii mkubwa. Na kama ulikuwa haufahamu, hii inakuja baada ya Diamond Platnumz yeye mwenyewe kufanya interview katika kituo chake cha Wasafi na kusema kwamba katika listi ya wasanii watatu wakubwa Afrika na yeye yumo pale, unamkuta. Shone. Baada ya Diamond kusema hivyo, akajitokeza Wakazi na kusema kwamba kwa kusema kwamba Diamond Platnumz ni msanii mkubwa Afrika, huo ni uongo, ila tu anachokikubali Wakazi ni kwamba Diamond ni msanii maarufu Afrika, lakini kwa kusema kwamba ni mkubwa kwa maana ya kwamba ni bora mpaka afikie kuwa top 3, hicho ni kitu cha uongo kabisa, kwa sababu wanaamini Wakazi kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya kazi iliyo bora kumzidi Diamond, ila Diamond anachowazidi hao wasanii wengine ni umaarufu tu. Kwa hiyo yeye Wakazi akawa amesimamia ule msemo wake kwamba Diamond sio msanii mkubwa Afrika kwa maana ya kazi zake kuwa bora Afrika, lakini Diamond ni msanii maarufu sana Afrika. Kwa hiyo leo H.BABA amejitokeza katika peji yake ya Instagram na kumwambia ama kumjibu Wakazi hiyo kauli yake na kumwambia kwamba bana, Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini pia ndiyo namba moja na sio top 3 kama ambavyo yeye mwenyewe alisema Diamond Platnumz. Sasa ngoja nikusomee ujumbe ambao H.BABA aliuandika kupitia Instagram yake, ambapo umesemekana kama ni diss kwenda kwa Wakazi. Kwenye huo ujumbe H.BABA ameandika, Diamond Platnumz ndiyo mwanamuziki bora Afrika na sio namba 3, ni namba 1, ila wamekosea kiubinadamu tu na tumewasamehe. Diamond sio msanii maarufu, ni mwanamuziki mkubwa Afrika. Umaarufu hata mimi ni maarufu, ila Diamond ni mwanamuziki mkubwa Afrika na duniani, tunajivunia hilo. Na kujibu kama ifuatavyo kakaangu unayesema ni umaarufu tu lakini si ubora. Kwanza ujue huyu Nasibu sio msanii, ni mwanamuziki aliyekamilika kuwa mwanamuziki. Pia ni bora kwa sababu toka ameanza mziki 2009 mpaka leo 2022 hajashuka, anastahili heshima yake. Amekuwa bora mpaka leo hii na ni bora tu. Walijaribu kumtikisa hakutikisika, wakamyumbisha hakuyumba, kasimamia misimamo yake tu, kafanikiwa. Tupunguze wivu, aliyekuzidi kakuzidi tu. Tujifunze kupitia Diamond, tumpe heshima yake kwa hili. Nasimama na Diamond, ndiyo ngao yetu wa Tanzania, kaupiga mwingi kwenye mziki. Leo wanamuziki wengine wanatembea vifua mbele, bila Diamond wasinge thubutu. Kiukweli Diamond Platnumz anastahili heshima kubwa sana. Kuongea kupo, ila ukweli unatuumiza wengi. Mimi leo nalipwa kwa show moja milioni 10 mpaka milioni 15 kwa sababu ya Diamond Platnumz. Tulikuwa tunalipwa 300,000 mpaka milioni 1. Mwishoni muulizeni Babu Tale, nishapambana naye sana kwenye show hizo, yupo na tip top yake. Tuondoe chuki. Shikamoo Diamond, umetufanya tuheshimike tukiwa nje ya Tanzania. Kuna wanamuziki leo hii wanalipwa milioni 70 ndani, lakini pia wakienda nje mpaka milioni 100 kwa show moja tu. Yote hiyo ni Diamond Platnumz. Kwangu Simba ni bora zaidi yao. Leo nimetoa EP ya Dukuduku kwa sababu EP ya 4 ya kwake Diamond nimeisikiliza katisha kinoma. EP nyimbo 10 zote kali kinoma. Naamini nikipata nguvu kupitia Simba, sio sisimizi. Akamalizia kwa kusema Simba. Nimetoa EP yangu, linki kwenye bio yake hiyo hapo. EP ya Dukuduku inapatikana platform zote. Akamalizia pia kuna maneno hapa chini, kaendelea kwa kusema onyo, Diamond Platnumz, usiposti EP yangu ya Dukuduku, watakufa wengi, kausha hivyo hivyo. Huyu ndo H.BABA bwana, na hayo ndio maneno ya kwake H.BABA ambayo inasemekana kwamba amemjibu rapa Wakazi ambaye alisema ya kuwa Diamond Platnumz sio msanii bora Afrika mpaka afikie kuwa kwenye top 3, kwa sababu kuna wasanii wengi sana bora ambao wanapiga kazi sana Afrika, bali anaamini Diamond Platnumz yeye ni msanii tu ambaye ni maarufu sana Afrika. Kwa hiyo leo H.BABA amejitokeza na kumtetea Diamond na kusema kwamba Diamond ni msanii bora, lakini pia sio msanii bora tu, ni mwanamuziki bora na tena ni namba moja Afrika. Huo ni kwa upande wake H.BABA. Wewe kwa upande wako una maoni gani? Shuka na sisi kupitia Msasa Online, Facebook na Instagram, ambapo kote tunapatikana kama Msasa Online, lakini hapa YouTube tunapatikana kama Msasa Online kama hivi. So kisha una subscribe YouTube channel yetu ili mradi utishe kinoma noma. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy. Endelea kuenjoy na Msasa Online, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, Nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana. Unaangalia Msasa Online.